Wote popote tulipo tusimame, naomba tusimame. Shughuli yetu inakwenda kuanza.
Salama salama. Mambo. Habari za salama kabisa mambo. Habari za leo. Sasa endeleaje? Morning, how are you doing, sir? Nice to meet you. Karibu sana. Za leo jamani. Safi, habari zenu jamani. Mambo? Safi, wazima? Ehe. Yupo eh? Ah, asante.
Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza au kutoa salamu kidogo kama mwakilishi na mkurugenzi rasilimali watu kutoka katika kiwanda chetu cha Wazo ambacho wanachama wake, wafanyakazi wake ndio wanachama wa Wazo SACCOS. Ndugu mgeni rasmi na mwakilishi wa mgeni rasmi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu Gondwe, na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Awali kabisa nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye siku zote ndiye anayetupa uzima na afya ya kuweza kufanya mipango na mipango ikafanikiwa, kuweza kutufikisha katika siku ya leo na kuweza kuona mambo mazuri ambayo anatuwezesha na kutufanikisha kufanya kwa kupitia chama chetu cha Wazo Hill SACCOS. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Wazo SACCOS. Viongozi wa Wazo SACCOS wanafanya kazi nzuri, na nikiri kabisa ya kwamba kama tusingekuwa na SACCOS ya Wazo Hill na viongozi kufanya kazi nzuri wanaoifanya, basi ofisi yangu ya rasilimali watu ingekuwa inahusika sana kujishughulisha na kutatua changamoto za kifedha ambazo zinawakabili wafanyakazi wa Wazo Hill. Lakini kwa sababu ya kuwepo kwa SACCOS hii imepunguza kwa kiwango kikubwa sana changamoto katika ofisi yangu, kwa kuwa changamoto nyingi za kifedha zinatatuliwa na ofisi zetu za SACCOS. Na kwa sababu hiyo kumekuwepo na ufanisi mkubwa kwa wafanyakazi wetu kuwa na utulivu wa kufanya kazi kiwandani, kwa kuwa wanajua changamoto zao nyingi za kifedha zimetatuliwa. Mfanyakazi anapokuwa na changamoto ya kifedha, sio rahisi aweze kutulia na kufanya kazi na kuweza kutumia ule uwezo alionao kwa ajili ya kuzalisha. La mwisho ni waombe wanachama wote. Sisi ni wanachama na tunajua kwamba changamoto za kifedha haziwezi zikatatuliwa zote kwa wakati mmoja. Niombe tu huduma hizi zinavyoendelea kuwa za ufanisi na kuwa za haraka, tujitahidi kukopa kwa malengo. Usichukue mkopo kwa sababu tu kuna fursa ya kuchukua mkopo. Chukua mkopo kwa sababu kuna lengo na sababu ya msingi ya kuchukua huo mkopo, ukijua kabisa ya kwamba mkopo utakaorudisha utarudisha plus interest ambayo usipokuwa makini inaweza ikaathiri kipato chako zaidi.
SACCOS ya kwanza, SACCOS, SACCOS, SACCOS. Asanteni sana. Mimi kwa niaba ya bodi na kwa niaba ya wanachama wa Wazo Hill SACCOS naomba niwakaribishe wageni wetu wote waalikwa, kuanzia na mgeni rasmi, lakini vyama washiriki, wanachama, waandishi wa habari, tunawakaribisha sana katika siku yetu hii muhimu sana ambayo tumeamua kuifanya siku ya leo kwa ajili ya kuzindua hii huduma ambayo ni ya kidijitali. Kwa hiyo mtakuwa pamoja na sisi mwanzo mwisho. Hapa mbele nataka kuwasomea ripoti fupi tu ya chama chetu tangu kilipoanzishwa. Na hii ifuatayo ni taarifa ya wanachama Wazo Hill SACCOS kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwenye uzinduzi wa huduma ya malipo kwa njia ya mtandao tarehe 18 Juni 2022. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe, ndugu mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Dr. Benson Mdege ambaye amewakilishwa, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam Lillahi Mtabas, mkurugenzi mtendaji wa Twiga Cement ambaye amewakilishwa na Bwana Elsawi Ahmed, mwenyekiti wa bodi ya Umoja Switch, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali, maafisa wa ushirika wote, mtendaji mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika na akiba na mikopo Tanzania SCCULT 1992, wadau mbalimbali wa ushirika, viongozi wa SACCOS, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kujumuika hapa kwa ajili ya tukio hili la leo. Napenda kusema kwa niaba ya wanachama wa Wazo Hill SACCOS, napenda kutumia fursa hii kukukaribisha na kukushukuru kwa kukubali kuwa nasi mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa huduma kwa njia ya mtandao kwenye chama chetu. Tunashukuru kwa sababu tunaelewa kuwa unayo majukumu mengi na kazi ya kikazi, lakini kwa upendo mkubwa ulionao kwetu umeweza kutenga muda wako huu ili kuja kujumuika pamoja na sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wazo Hill SACCOS ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa 6 1993 na wafanyakazi wa kiwanda cha saruji Tanzania Portland Cement PLC. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wazo Hili imekuwa ikishirikiana na wadau wa ushirika serikalini na taasisi mbalimbali katika kufanikisha shughuli za maendeleo za kijamii. Chama kimeshiriki katika kuchangia shughuli za elimu na afya kwa nyakati tofauti katika mkoa wa Dar es Salaam. Chama kimekuwa mstari wa mbele kushiriki maadhimisho na majukwaa mbalimbali yanayoandaliwa ili kukuza ushirika nchini. Ushirikiano mzuri kati ya chama na mwajiri, yani Tanzania Portland Cement PLC, umekuwa endelevu na ndio msingi mkubwa wa ukuaji wa chama. Chama kimekaa kwenye majengo ya mwajiri toka kuanzishwa kwake bila gharama yoyote. Ndugu mgeni rasmi, wanachama wa Wazo Hill SACCOS wamekuwa na mafanikio ya kupiga hatua kiuchumi hata kijamii, ambayo yanatokana na bidhaa ambazo zinatolewa na chama. Lakini kwa bidhaa hizo wameweza kuanzisha biashara, makazi bora, miradi mbalimbali, kulipa ada za shule au vyuo kwa watoto wao, hata pia kwa wategemezi. Chama kimeweza kurudisha faida ya chama kwa wanachama wake kwa kulipa riba juu ya akiba kwa 10% kwa mwaka, ambayo hutolewa kila robo ya mwaka. Hii imefanyika kwa miaka 5 sasa, kuanzia mwaka 2018. Chama kina bidhaa 8 ambazo hutolewa kwa wanachama, ikiwemo mkopo wa maendeleo, mkopo binafsi, mkopo wa elimu, mkopo wa dharura, mkopo wa nje ya mshahara, mkopo wa chapchap, mkopo wa wikiendi na mwisho ni mkopo wa nipige tafu. Bidhaa zote hizi zinatolewa kwa kuzingatia sera yetu ya ndani ya mikopo. Chama kinatoa huduma za amana, ikiwepo amana ya kawaida, amana ya malengo ya mtoto, amana ya muda maalum. Lakini chama kinaendelea kubuni huduma zingine za amana ili kukidhi mahitaji tofauti ya wanachama. Ndugu mgeni rasmi, hivi karibuni chama kimeanza kutoa huduma ya malipo kwa njia ya mtandao, huu ukiwa ni moja ya mpango mkakati ambao tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka 2020 2024, inayojumuisha malipo kwa njia ya ATM au debit card na malipo kwa njia ya simu au Wazo Kiganjani. Huduma hizi zimerahisisha utoaji wa mikopo midogo ya chapchap, weekend pamoja na nipige tafu. Lengo kuu la kuanzisha huduma hii ya malipo kwa mtandao ni pamoja na kusogeza huduma rafiki karibu na mwanachama, kuongeza mapato ya chama na kupambana na ushindani wa soko la fedha linalohitaji ubunifu na teknolojia. Huduma hizi zinatolewa kwa ushirikiano na kampuni za Umoja Switch, UBX, Data Vision na Uchumi Bank Moshi. Utekelezaji utaanza baada ya kuzungumza na kukubaliana na idara ya rasilimali watu kwa kufanya majaribio kwa wanachama ambao ni wafanyakazi 10. Kisha baada ya majaribio haya, chama kitalenga wafanyakazi wote ambao watakuwa na hiari ya kuchukua akaunti zao zipitie, mishahara ipitie katika akaunti kuanzia mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuchangiza ukuaji wa chama wa ushirika na akiba na mikopo, tunaomba serikali iangalie uwezekano wa kutoa nafuu wa kodi katika vyama hivi. Hii itasaidia kuongeza mitaji katika vyama hivi ambavyo itatumika kunufaisha wanachama. Mwisho, narudia kukushukuru tena Kwa kukubali heshima hii ya kujumuika nasi siku ya leo kwa ajili ya kuzindua hizi huduma hizi kwa njia ya mtandao. Tunakutakia mafanikio mema katika utumishi wako na huduma njema katika mkoa wa Dar es Salaam, tukiwemo sisi wanaoshirika ambao ni wana Dar es Salaam katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba kuwakilisha.
Jamani kwake. Asante sana mwenyekiti, karibu uchukue nafasi yako. Ndugu wanachama,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. SACCOS, SACCOS, SACCOS. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, kaka yangu Godwin Gondwe, viongozi wa kiwanda chetu cha Twiga Cement, wafanyakazi wa Twiga Cement, wanachama wa Hill SACCOS. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa sisi afya njema na ulinzi wake mpaka sasa tuko salama na tukaweza tukakutana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata yako ya Kunduchi imeamka salama, kila mtu yuko salama, na ndugu zetu hawa kama wanasema SACCOS inakusanya watu makini, walichagua eneo makini kwa kuja kufanyia shughuli yao ambayo ni kata yetu ya Kunduchi. Toka asubuhi wamefanya mazoezi, wametembea salama na sasa hivi wanaendelea kula upepo wa kila madini kutoka kwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kata yako mheshimiwa iko salama kwa sababu ya kazi nzuri ya ulinzi na usalama unayoifanya katika wilaya yetu ya Kinondoni, hasa kata ya Kunduchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilipata bahati ya kuwa hapa mapema na nimetembea na ndugu zangu hawa. Kwa hiyo nimenufaika kusikia vitu vingi sana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wazee wale walipokuwa wanazungumza hapa nikawa napiga hesabu kipindi hiko cha 93 na ukarudi nyuma, hata utaratibu wao wa kuoa wachumba wao ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu ndo wale waliokuwa wanatafuta wachumba kwa kugonga mawe kwenye nyumba za watu. Lakini siku hizi kuna vya WhatsApp, sijui vya Instagram, unapata mchumba kiurahisi na mnawasiliana kiurahisi. Kwa hiyo hii ni teknolojia na imekuwa. Naona wanacheka kwa sababu hata hapa sasa hivi wanawasiliana na wapenzi wao na familia zao kupitia WhatsApp kwamba wako Bahari Beach na wako na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambazo tunatakiwa tuzitumie ndugu zangu, na tuendelee kuisupport serikali ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu na kuhakikisha kazi inaendelea katika jamhuri yetu ya Tanzania. Lakini pia mwisho kabisa nimpongeze MC. MC anafanya kazi nzuri na nimemwona ana kipara kama mimi. Nikukaribishe kwenye chama cha watu wenye vipara, uje kutuelimisha angalau na sisi tuwe na SACCOS yetu ya watu wenye vipara. Na Mheshimiwa DC wetu ni mjumbe kule. Asanteni sana.
asante sana.
Asante viongozi wenzangu, Mheshimiwa Diwani Kangu Rio, Naibu Mrajishi Mr. Collins, Mrajishi msaidizi wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi Shaban Haji, dada yetu HR Evelyn, Mr. Ahmed, I appreciate your presence, mkurugenzi wa uchumi, MD wa Data Vision, Coasco kutoka Scout Mr. Hassan, mwakilishi wa Sabasaba Moshingi, dada Miriam Alima kutoka Umoja Switch, Wado, watu niseme kwamba na wanachama wote wa Wazo Hill SACCOS, itifaki imezingatiwa na wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, SACCOS, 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 Wazo Hill SACCOS. Akiba yangu maisha yangu. Hiyo imekaa vizuri sana.
Ndugu zangu, awali ya yote naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kusimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Comrade Amos Makalla, ambaye anatambua uwepo wenu hapa na akanielekeza nije kujumuika pamoja na ninyi. Nafahamu kwamba hata kama yeye angekuja, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwenyeji wa Kinondoni, lazima nikuwepo eneo hili. Lakini namshukuru Mungu kwamba katika nafasi ya adimu kabisa ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa ajili ya wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya familia zetu, leo tumekutana sote pamoja hapa. Sasa mimi niko kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla. Kwa naomba mniruhusu Mheshimiwa Diwani na viongozi wote, Mr. Ahmed na viongozi wote wa Rajish, niweze kusoma hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama jinsi ambavyo alivyonielekeza, kwa sababu yeye atakiwa kuwepo hapa na kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kiserikali ameenda tena kuweza kwa shughuli zingine za kitaifa na kanielekeza niweze kujumuika pamoja na ninyi. Naomba nisome kama jinsi ambavyo jinsi ilivyo, nisiongeze la bosi. Ndugu wanachama, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana katika chama chetu. Aidha, napenda kumshukuru mwenyekiti wa viongozi wote kwa kunipa nafasi hii adhimu kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa malipo kwa njia ya mtandao. Nimesikia kwenye historia yenu fupi ya kwamba chama chenu kilianzishwa mwaka 1993 na wafanyakazi wa kiwanda cha saruji cha Tanzania Portland Cement PLC kwa lengo la kuinua hali ya maisha ya wanachama wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema anaamini hata sasa baada ya miaka hii 29 bado mnachochea utekelezaji wa lengo hili kwa kuwa wabunifu zaidi na kutekeleza wajibu wenu ili kuboresha huduma hii. Ndugu wanachama, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuwa mstari wa mbele kufuata utekelezaji wa matakwa ya sheria, kupata leseni ya kufanya biashara ya fedha kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019. Jitihada mnazozifanya katika kuhakikisha mnayafikia malengo mliojiwekea ni dhahiri, kwani mmetaja mafanikio mengi mliyoyapata kupitia chama chenu hiki cha ushirika wa akiba na mikopo cha Wazo Hill. Najivunia sana mafanikio yenu, kwani ukweli usiopingika kwamba ushirika wa akiba na mikopo unaimarika, ambapo najua kwa Dar es Salaam vipo vyama vingi vya mfano kikiwemo chama chenu. Ndugu wanachama, nimehamasika sana kusikia mafanikio ya Wazo Hill SACCOS kupitia risala yenu pamoja na taarifa mbalimbali ninazozipokea za hatua kubwa mlizopiga na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo katika mkoa huu. Mmetaja mafanikio ambayo mmeyapata kupitia bidhaa na huduma mbalimbali zilizotolewa na chama ikiwemo riba, mikopo na amana za aina mbalimbali. Nimevutiwa sana na huduma mpya ambayo mmeianzisha na leo tumekusanyika ili kuizindua rasmi. Ndugu wanachama, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwapongeza kwa uthubutu huu wa matumizi bora ya TEHAMA ambapo umelenga kusogeza huduma karibu na mteja, yani mwanachama, kuongeza mapato ya chama na kupambana na ushindani wa soko la fedha linalohitaji ubunifu na teknolojia. Lengo la kuanzisha huduma hii ni nzuri sana, na rai yangu ni kuwataka viongozi na watendaji wote wa chama kuzingatia maadili katika utekelezaji wa majukumu yao ili kulinda na kuimarisha ufanisi wa huduma hii. Na imani ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwa huduma hii itarahisisha utendaji kwa kiwango kikubwa na itakuwa kivutio kwa wengi hata wasio na chama, na pia kuona umuhimu wa kujiunga na chombo hiki imara kinachojali maslahi na huduma bora kwa wateja wake ambao ni wanachama. Ndugu wanachama, nimearifiwa kwamba chama chenu ni cha pili hapa Tanzania kuanza kutumia huduma hii ya malipo kwa njia ya ATM na simu za mkononi. Hongereni sana, nasema mjipigie makofi katika hili. Na mimi kuongezea tu hapa, nimemsikia mrajishi, naibu mrajishi anasema kwamba wana vyama karibia 9,000. Sasa kama hiki ni chama cha pili, basi nyinyi mnastahili pongezi. Hongereni sana ndugu zangu, mjipigie makofi. Nyinyi ni magenius, mna akili Na mimi nimefurahi kwamba mnatokea Kinondoni kwenye wilaya ambayo mimi naiongoza. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, nawapongeza sana. Anatumia fursa hii pia kuhamasisha SACCOS nyingine mkoani hapa kuona sababu ya kujifunza kwa wale waliofanikiwa, kwani misingi ya ushirika inasisitiza juu ya ushirikiano miongoni mwa vyama vya ushirika, na anawasihi sana viongozi na watendaji wa Wazo Hill SACCOS mwe tayari kuwashika mkono wenzenu na kuonyesha njia hii ili kwa pamoja tuweze kujenga ushirika bora na imara katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanachama, nirudie tena kuwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa huduma hii muhimu kwa ustawi na utendaji bora wa SACCOS yenu. Mimi ni mwana ushirika mzuri na nimepata fursa ya kujifunza na kujionea mambo mengi mazuri yanayotekelezwa na ushirika wa akiba na mikopo hasa hapa kwenu. Kwa ujumla, vyama vya ushirika vinapaswa vitumike katika kuchochea kasi ya maendeleo ya taifa na hivyo kupunguza umasikini miongoni mwa wananchi. Ushirikiano kati yenu sisi viongozi wa serikali na nyie wana ushirika ni muhimu ili kufanya ushirika ukue na uimarike zaidi. Hivyo tufanye kazi bega kwa bega kati ya ninyi na serikali na adhma ya serikali ya kuwa na vyama vya ushirika imara na vyenye uwezo wa kutimiza mahitaji ya wanachama. Ushirika. Basi ndugu wanachama, kabla ya kumaliza, naomba na mimi binafsi hayo niliyozungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya kumaliza mkuu wa mkoa nichomeke Kongo mwalimu matatu tu kidogo. Moja, na mimi naomba kwa kweli kama kiongozi wa wilaya naweza kusema kwamba nawashukuru sana Wazo Hill SACCOS kwa kutubeba wana Kinondoni kwamba mmekuwa wa pili. Nikisema kwa mkoa wa Dar es Salaam nyinyi ndio wa kwanza. Kwa Kinondoni sisi ni wa kwanza kwenda katika mtandao huu, nawapongeza sana. Mmetoa kimasumaso na kuweza kusaidia wilaya ya Kinondoni kwa mfano bora wilaya ya Kinondoni. Na wito wangu mimi kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nahimiza sasa kwa SACCOS zingine wilaya ya Kinondoni kuja kujifunza kwenu ili tuweze kuongeza kasi ya mafanikio makubwa ambayo mmeyapata. Lakini nimefurahi pia kuona fungasho la bidhaa zenu ni bora sana, zinamfanya mwanachama kuwa mwanafamilia kweli kabisa kama mlivyosema. Hongereni sana, zile bidhaa zenu zile nimezipenda sana, hongereni sana. Lakini pili, huduma ya mtandao inaondoa, nimeona inaondoa urasimu. Maana mara nyingi kwenye mikopo hii kunakuwa na urasimu mkubwa sana. Sasa kukubali kuingia kwenye mifumo ya kimtandao, maana mmekuwa wazi sana. Na tabia ya kibinadamu na usiri mwingi. Lakini kuwa uwazi huu ni kwamba ninyi ni mmekuwa ni wataalamu, mmekuwa ni walimu, mmekuwa ni mentors, mtakuwa walezi wa vyama vingi. Hongereni sana na wapongeza sana. Hongera sana viongozi wote wa SACCOS kwa kazi kubwa mlioifanya kufikia lengo kama hili, sio jambo dogo sana. Maana nimesikia kwamba mmeweza kuwekeza katika elimu, hata viongozi wenu kuvuka mipaka kwenda nchini Kenya, Nairobi, kuweza kujifunza. Hili ni jambo kubwa sana, wapongeza sana, naomba mjipigie makofi. Ni kitu kikubwa sana, nimedhihirisha weledi wenu katika mambo haya ya fedha. Ambao mnaliangalia ni mshahara kupitia kwenye akaunti ya Amana. Lengo ni kubwa sana. Mmewaza vizuri, hongereni sana na wapongeza sana, asanteni sana na wapongeza sana. Lakini kubwa lingine nimpongeze, naomba tu niseme kwamba kwa serikali ombi letu tumelisikia ya kupunguza kiwango cha kodi katika vyanzo katika vyama hivi. Mimi naomba nilichukue hili kwa uzito wake na nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa uzito kabisa ili aweze kulipeleka kule juu. Lakini najaribu tu kuwaza haraka haraka, labda pia mkitoa mapendekezo yenu kwamba ni kweli ipunguze kwa namna gani, itakuwa ni jambo kubwa zaidi. Naomba niwaachie hii, mkiniletea mimi sasa, ofisi yangu iko wazi na mimi nitampelekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na washukuru sana kwenye eneo hili, ni jambo jema. Tuendelee kuboresha. Naomba mjipigie makofi, na huu ni ubunifu pia wenyewe. La mwisho la kwangu kabla ya kumaliza, tusisahau ushauri wa HR Evelyn kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Hasa moja ya tatu nimeipenda mimi. Maana unaweza unafurahi unapoipata. Kuna kipindi ukuta hamna kitu kabisa, unaanza kuchanganyikiwa. Naomba tumpigie makofi HR Evelyn, ni mlezi, ni mwana, ni mzazi. Nikimwangalia kama hana makui hivi, HR anayefikika, anaongea, anatoa ushauri. Maana maeneo mengi ma HR ndio wanakuwa vizingiti vya SACCOS. Maana ndio anaunganisha kutoka kwenye mishahara, fedha ingie wapi? SACCOS. Na mimi nakutana na maeneo mengi ambayo SACCOS nalalamika kwamba unajua mpaka leo makato yamekwenda lakini hayajaingia SACCOS. Sisi Sasa kero za wananchi tumepewa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa Mheshimiwa Rais, makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mimi naondoka hapa sina kero wala changamoto ya wana SACCOS. Na alinisaidia hapa leo ni HR, makofi kwa Evelyn. Ngoja muangalie vizuri. Evelyn oye. Wakina mama oye. Mheshimiwa Rais oye. Mtu mmoja anasema sisi akina baba ni vichwa vya familia, si ndio kweli jamani? Na nyinyi mnasema kwamba ushirika wanasema kwamba sisi akina baba ni vichwa vya familia. Ni kweli vichwa vya familia, si ndio? Wala haipingiki. Mtu mmoja akanipa challenge akasema sisi akina mama ni shingo za familia. Na ukitaka kichwa kiende kulia na kushoto kinapelekwa na shingo. Nani ndio nani? Akina mama oye! Evelyn oye! Ndugu zangu, kwa kumalizia, amesema kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tu niseme kwamba baada ya kusema maneno haya, naomba nihitimishe hotuba yangu na nitumie nafasi hii niliyopewa kuzindua rasmi huduma hii ya malipo kwa njia ya mtandao hapa Wazo Hill SACCOS Limited kwa kukabidhi kadi ya mfano kwa mwenyekiti wa chama, na sasa niko tayari. Na wasalimu salama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirika. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunashukuru kwa hotuba yako. Tunasema asante. Naomba watu wa picha, watu wa media. Watu wa picha, naomba tuwe tayari wakati tukio linakwenda kufanyika, alafu baada ya hapo tutakwenda kutoa makofi na vigelegele jamani. Basi kama mnavyoona ndugu wanachama, tayari tumeshazinduliwa. Hii ni kadi ya mfano kama mnavyoiona hapa mbele, na ndio kadi ambazo sote tunazo, tumejisajili kwa ajili ya haya mambo yalitakiwa yafanyike leo moja kwa moja live, lakini naona kuna ajenda ya siri huko miongoni mwenu. Na sasa naomba tukae.
Tunaingia kwenye kazi ya kupitia.
Asante. Naomba tukae. Sasa niombe kwa heshima kubwa, naomba turudi kwenye nafasi zetu ili tuweze kumaliza, ndugu wanachama. Baada ya hili zoezi ambalo alifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi, naomba turudi tumalizie. Naomba turudi tumalizie. Naomba ndugu yenu hilo zoezi likikamilika uniambie ili tuweze kuhitimisha.
Hatimaye mzigo.
Jamani, makofi imekubali sasa, imekubali.
Hatimaye mzigo.
Kwa hiyo naomba lakini hatimaye imekubali.
Hii 50,000 sio? Hii naondoka nayo mimi sio?
Mheshimiwa
Na ulinzi upo eh?
mgeni rasmi,
Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Huyu ndio yule yule. Nataka pia mimi nipige picha.
Kwa kwetu mshike wewe mwingine.
Mheshimiwa mgeni rasmi.